Ibtadaat suratu lkarima bidhikri awsafi lmuttaqina, sura hii tukufu imeanza mwanzo wake kwa kutaja wasifu wa watu wacha Mungu. Ambiwa dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, kitabu hichi kimekamilika, ni sahihi yote yaliyomo ndani yake, ni muongozo kwa wacha Mungu. La yatihi albatilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, hakiwezi kujiwa na batili kitabu hiki, si mbele yake wala nyuma yake, kwa sababu ni uteremsho wa mwenye hekima, mpangaji wa ukomo wa uzuri zaidi ya alivyopanga yeye, huwezi kupanga vibora zaidi. Hakim. Alafu Alhamid ni mwenye sifa njema zinazopelekea wanaozifahamu sifa zake kumpenda, kumuheshimu na kumshukuru, kama tulivyosoma maana ya neno hamdi. Kwa hiyo kitabu hiki si kitabu cha kiumbe kwamba utasoma mara moja mbili uchoke. Kitabu kinachotungwa na mtu hata kiwe kizuri kisifiwe, ukishakisoma mara mbili tatu kinakuboa, shachosha. Lakini kitabu hichi pamoja na umri wake, kila unapokisoma unakuta mambo mapya zaidi, kama ulikuwa hujafahamu vile. Yani kila siku unakiona kipya tu, hakichoshi, kwa sababu tanzilu min hakimin hamid, ni uteremsho kutoka kwa mwenye hekima, mtaalam sana, mwenye sifa njema zinazopelekea kuhimidiwa, kupendwa na kushukuriwa na kuheshimiwa na kutiiwa. Wabtadaa sura bilhurufi almuqatta'a, alif lam mim. Sura imeanza kwa initials, herufi za mkato, kama vile mnavyosoma huko kwenye mambo yenu ya kijamii, OAU, NATO, Jumaza na vitu vingine. Ni herufi zinazowasilisha maneno marefu marefu. Ndio imeanza hii sura kwa herufi hizo, alif lam mim. Lakini mtu ukimuuliza nini maana ya OAU, atakwambia ni Organization of African Unity. O stands for organization, A stands for African, U stands for unity. Sasa je, hii alif lam mim nini maana yake? Alifu maana yake nini? Lam maana yake nini? Mim maana yake nini? Hivi vitu hatukupatiwa. Wako mashehe waliofanya research wakatoa tafsiri zake, lakini wote huishia wakasema Allahu a'lam, Allah ndo anayejua zaidi. Lakini hakuna kauli ya mkato kwamba alifu maana yake nini, lam maana yake hii, na mim maana yake hii. Isipokuwa generally karibu wataalamu wa tafsiri wengi wanasema Allah huzitumia harufi hizi kwenye mianzo ya sura nyingi tu, anamaanisha hizi ni challenge kwa viumbe wake, wataalamu wale wabishi wanaopinga kwamba Qur'ani si maneno ya Mungu, ni maneno ya Muhammad mwenyewe. Katunga, kayatunga au katungiwa au anawatumia wasomi wa vitabu vilivyopita, halafu wanamsomea maneno maandiko ya vitabu vyao, halafu yeye anapangilia maneno yake kiupya upya, anawasomea watu, akajidai eti kaletewa wahi. Sasa hutumika hizi kuambia Allah anasema na viumbe wake kwa kupitia ujumbe aliyowasilisha hapa. Kama Muhammad katunga, mtu ambaye hajui kusoma na kuandika, Hamuijui shule yake aliyosoma nyinyi, wala mwalimu aliyemsomesha. Kama mtu ambaye hakusoma kaweza kuandika kitu kama hichi, basi nyinyi wasomi mnaweza kuleta bora zaidi kuliko hichi. Kitabu nilichompa mja wangu huyu nimekiandika au nimekileta kwa lugha ya Kiarabu kwa herufi hizi hizi za hijaa mnazotumia nyinyi kwenye lugha yenu kuandikia mikataba ya kimataifa, barua na mambo mengine, mashairi. Herufi hizi hizi nimezitumia kuletea maneno ya kitabu changu, na nyinyi mnakataa kwamba haya si maneno yangu, ni maneno ya Muhammad kazua. Sasa kama mtu ambaye hakusoma kaweza kuzua kitu kama hichi, nyinyi mliosoma mnaweza mkaleta bora zaidi kuliko hichi. Leteni basi kwa herufi hizi hizi, leteni na nyinyi kitabu kishindane na hiki. Wameshindwa na hawatoweza. Kama huku mbele inshallah tutakuta hizo aya. Nachotaka hapa kufahamu, hakuna tafsiri sahihi, tafsiri ya moja kwa moja kwamba Mtume kasema hii alifu maana yake hii, lam maana yake hii, na mim maana yake hii, isipokuwa jitihada za wanawachuoni ziko nyingi, wamejitahidi na wakaleta. Dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu hicho hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wacha Mungu. Ibtadaat suratul karima bidhikri awsafil muttaqin, imeanza sura hii tukufu kwa kutaja sifa za wacha Mungu. Wabtadaa suratu bilhurufi almuqatta'a, na sura imeanza mwanzo wake kwa hizi herufi za mkato alif lam mim. Wa tasdiriha bihadhihi alhurufi alhijaiya, kuanzwa kwake sura hii kwa herufi hizi za alfabeti ya Kiarabu, yajdhibu anzara almuarridina an hadha alqurani, lengo lake kuu kutangulizwa hizi herufi hizi, yajdhibu anzara almuarridin, inavuta nadhari, mitazamo, akili za wale wapingaji wanaosema si maneno ya Mungu, si maneno ya Mungu, zinavutwa akili zao, yani zichukue hii hoja an hadha alqurani, wanaopinga hii Qurani, muarridina an hadha alqurani, wale wanaoipinga hii Qurani akili zao zinatakiwa zi draw attention, zichukue kidogo angalau kufikiri fikiri hivi, herufi si ndio hizi hizi tunazozitumia sisi? Kwani sisi hatuwezi tukachapisha chapisho bora zaidi kuliko hili? Walijaribu wakashindwa, na wanajaribu mpaka leo hawajaweza, na Allah ametoa ahadi mpaka kiyama kitafika, hawawezi kuleta kitabu kinachofanana na Qur'an, hawawezi. Kwa hiyo akili zao zilitakiwa zijitume, yani wazitume akili zao. Idh yatruku asma'ahum liawwali wahlatin alfadhun ghairu ma'lufin, akili zao zinaweza kukaa katika hali ya tahadhari wakati masikio yao yatakapozisikia hizi herufi ndo zimetajwa mwanzo, watakaa waulize nini kakusudia hii, maana yake nini, ana maana gani kusema alif lam mim? Mtu mdadisi ndo anavyokuwa, akisikia kitu kigeni kidogo huwa na shauku ya kutaka kufuatilia. Kwa hiyo Allah akataka kuchukua akili zao kwenye masikio yao, watakaposikia vinatajwa hivi vitu, angalau wazingatie, watege sikio. Mbona hatujazoea kitu hichi, si cha kawaida? Pana hikima gani kusemwa hizi herufi, zinakusudia nini? Alfadhun ghairu ma'lufatin, haya ni matamko ambayo sio maarufu, hayajazoelewa. Fi takhatubihim, katika kuzungumza kwao wenyewe kwa wenyewe, hawajawahi kukaa wakazungumziana wakataja vitu kama hivi kabla. Fayantabihu ila ma yulqa ilaihim, watakapozingatia watatanabahi, baada ya kusikiliza kile wanachoambiwa, kile walichotupiwa.
Min ayatin bayinatin, katika aya za waziwazi. Kama kapewa abbreviation, kapewa initials, atakuwa na hamu ya kutaka kujua ehe, huku mbele kinachofuata zinatafsiriwa hizi, maana yake nini? Ataipata mwenyewe huku mbele. Lakini kwanza akili itamtuma atege sikio, azingatie, asikilize kwa umakini, kwa sababu maneno yanatoka kwa Al-Hakim Al-Hamid. Wa fi hadhihi alhurufi wa amthaliha, na katika herufi hizi zilizotajwa hapa na mfano wake kama zilivyotumika kwenye sura nyingine, tanbihun ala i'jazi alqur'ani, zina draw attention, zinatanabahisha kwa watu maajabu ya Qur'ani. Herufi hizi na nyinginezo utakapozikuta katika Qur'ani zinamtanabahisha msomaji au msikilizaji miujiza ya Qur'ani. Fa inna hadha alkitab, kwa sababu atajua mtu hakika ya kitabu hichi, manzumun min aini ma yanzumu ma yunadhimuna minhu kalamahum, watajua watu wote watakaosikia maneno haya. Vipi? Fa inna hadha alkitab, hakika ya kitabu hichi, manzumun, kimetungwa au kimepangiliwa maneno yake, min aini ma yunadhimuna minhu kalamahum, kwa herufi zile zile ambazo wanazitumia kupanga maneno yao, wakaandika vitabu vyao. Herufi ndo zile zile ndo zikaandikwa hati hapa, ndo hizi hizi alif b t mpaka wasalamu, ndo hizi hizi ndo zilizotumika humu. Fa idha ajazu anil itiyani bimithlihi, sasa kuna challenge wamepewa huko mbele, leteni basi na nyie kitabu mfano wa hii Qurani. Kama mnasema huyu katunga mwenyewe au wamemtungia watu, basi na nyinyi itakuwa mnaweza eti leteni. Sasa watajituma hawa watunge na wao mfano kama sura hizi, lakini fa idha ajizu, watakaposhindwa, anil itiyani bimithlihi, kuleta kitabu mfano wa hichi, fadhalika a'zamu burhanin ala ijazi alqurani, wakishindwa kwao ishakuwa ni dalili na hoja pekee ya kutosha kwamba hichi si kitabu cha kawaida, ni kitabu cha miujiza.